Ya uchaguzi ndiye anaenda ananifungulia kesi tena kwamba nimemtishia kwa sababu naenda kukata rufaa. Polisi wananitafuta niwekwe ndani. Kwa nini mpaka ananifungulia kesi ili masaa 24 yapite mie nisikate rufaa? Huyu ni afisa wa uchaguzi, msimamizi wa uchaguzi wa tume ya uchaguzi anayesimamia uchaguzi. Polisi ambao wanatenda haki ndio wananitafuta waniweke ndani ili nikae ndani masaa 24 yapite, CCM ipite bila kupingwa. Sasa uchaguzi wa hivyo ndo tunaambiwa kwamba turudi tena kwenye uchaguzi. Ndio maana sisi tunasisitiza kwamba kama mfumo hauwezi ukarekebishwa, hakuna haja ya kurudi kwenye uchaguzi. Tunaenda kukatwa majina, watu wanauawa, watu wanapata hasara. Kipindi hicho nafungwa, na nakumbuka mke wangu alijifungua ana wiki 2, yuko maternity leave, nimemwacha nyumbani, mie niko gerezani. Sasa ni mambo ya ajabu ambayo tumekuwa tukiumia. Hata 2020 hiyo mwaka mzima tumekimbilia Nairobi, pia tuko pale chini ya Protection International, nani UNHCR ndio ilikuwa inatupa huduma. Nimekaa Nairobi mwaka mzima, maana nafikiri Nyatega na uawa, Nyatega Wenje, sie ndio tulikuwa kwenye listi ya kuuawa. Nimeenda Nairobi 2020 November, nimetoka 2021 December, ndo nimerudi, ndo nakuja kukutana na familia yangu na watoto wangu na mke wangu na wazazi wangu. Sasa ni mambo muda huo unatafuta uwawe kwamba kwa nini jamii wanakukubali. Sasa wakikuondoa yawezekana wa CCM sasa watakubalika. Sasa ni mambo ya ajabu sana, tunapata maumivu makali sana. Sasa tunaomba msimame, sio kwamba msimame kwetu upande wetu, upande wa Chadema, hapana. Msimame kwenye haki ili haki itendeke. Sisi tunataka tume huru, sio tume itakayoegemea Chadema, hapana. Tunataka tume itakayosimamia haki, hata kama nisipoweka wakala wangu nikapata kura 5, msimamizi wa tume asimamie zile kura zangu 5, sio kwamba nipate 20 alafu baadaye aliyepata 12 ndo apewe 20, aliyepata 12 apewe 5. Sasa ni mambo ya ajabu. Sasa tunaomba msimame kwenye haki, muhubiri kwenye haki, muiambie hii serikali, tunajua kwamba watawasikiliza, pamoja na sisi tukiendelea kufanya juhudi zingine na zingine, ila sisi kama jamii tushaumia sana, japo bado tuko katika mapambano, tulishaumia sana na tunazidi kuumia. Tumekuwa kama vile nchi hii sio nchi yetu, yaani sisi tumekuwa wakimbizi ndani ya nchi hii. Wakati wa uchaguzi mimi nimekuwa diwani miaka 10, lakini ni miaka 10 ambayo nikianza kuangalia muda ambao nimekaa polisi, nimekaa mahakamani, nimekaa gerezani, yaani mambo ya ajabu, mambo mengi sana. Lakini ukija kuangalia hatuna makosa, hatuna makosa, ni kwamba jamii inakukubali kwa makosa yako. Sasa sisi ndio maana tunasema kwamba hatuoni haja ya kurudi kwenye uchaguzi kwenda kupoteza watu wengine, kupoteza resources, wastage of time, pamoja na mambo mengine.